Kama mnavyofahamu, ligi yetu michezo yetu yote ilisimama kwa muda wa kama takriban miezi miwili kwa agizo la Waziri Mkuu kufuatia ugonjwa wa COVID-19. Lakini mlisikia kwamba Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoona hali ilivyo sasa hivi ameruhusu michezo iweze kuendelea, na kwa tamko lake la mara ya kwanza alivyotamka, alitamka kwamba ni ligi, lakini mara ya pili ametamka kwa kuruhusu michezo yote. Hivyo basi nikasema tuwape taarifa wanahabari na vyama tulishaviandikia barua kwamba tunaelewa kwamba wengi wao programu zao zingine walikuwa wamezisitisha, zingine wameziahirisha na zingine wamezisogeza mbele. Hivyo sasa Baraza la Michezo la Taifa linatoa taarifa na kuwaelekeza kwanza walete mipango yao katika ofisi za Baraza la Michezo la Taifa, kwa maana ya kufahamu ni programu gani wanataka kuifanya, wanataka kuifanya lini na wanaofanya kwa utaratibu gani. Lakini sambamba na hilo, programu zao pia zinatakiwa zioneshe ni mkakati gani watauchukua katika kucontrol maambukizi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesisitiza kwamba tuendelee na shughuli zetu, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Hivyo baada ya wao kuwasilisha programu zao pamoja na mikakati, bado tutakuwa na muda wa kukaa kwa pamoja na Baraza la Michezo la Taifa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kutengeneza mwongozo wa namna gani tunaweza tukazitekeleza hizo programu za michezo mingine. Kwa sababu kwa mchezo mmoja tayari tumeshafikia katika hatua nzuri, kwa sababu tulianza muda mrefu. Hii michezo mingine tulikuwa bado hatujachukua hatua ya kuandaa mikakati ya namna gani tunaweza tukafanya. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba walete hizo programu zao mapema, walete taarifa, walete na mikakati yao, tuoneshe ni kitu gani wanataka kufanya, ili sisi kwa kushirikiana na watu kutoka Wizara ya Afya pamoja na wao tukae kwa pamoja, tuandae mikakati ya pamoja ambayo itatuwezesha kuendelea na shughuli zetu za michezo, watu waendelee kupata burudani, lakini wakati huo tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari. Yalikuwa ni hayo tu nilitaka watu wayapokee, na kwamba Watanzania tuwe tayari kwa ajili ya kushiriki shughuli za michezo, tuendelee kupata burudani, tuondoe stress, tuendelee kufurahia maisha yetu, lakini wakati huo tunaendelea kuchukua tahadhari. Kama mlimsikia waziri hata juzi aliulizwa maswali na malalamiko alikuwa akiyapokea, bado alirudisha akasema kwamba bado kamati zinaendelea kukaa. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa hali ilivyokuwa mwanzoni wakati tunalipeleka hili ilikuwa ifanyike kwa utaratibu huo, lakini mpaka sasa bado kuna vikao vya ndani vinaendelea kuona ni namna gani ifanyike. Je, iendelee kwa utaratibu huo au itakuwa vinginevyo? Kwa sababu hata hivyo, hata japokuwa rais amesema ligi michezo itaanza tarehe 1, lakini tarehe 1 sio rahisi waka take off, kuna ile kuwa kambini na nini. Kwa hiyo kabla ya huo muda kufika kuna itasemwa kama inabaki vile vile au itakuwa tofauti, kwa sababu kuna vikao bado vinaendelea vya ndani.
Mapendekezo ya mwanzo yalikuwa ni yapi?
Mapendekezo ni kama alivyokuwa amezungumza Mheshimiwa Waziri kwamba ilikuwa imependekezwa kwamba ifanyike kwenye kituo kimoja kwa ajili ya kuavoid movement na vitu kama hivyo, na kwamba muda ulikuwa mchache, ilitakiwa ligi iishe ndani ya muda mchache, lakini kama unavyosema bado yalikuwa ni mapendekezo ya awali na tulikuwa bado haijafikia kwamba ndo mwisho. Kwa hiyo kuna vikao bado internally vinaendelea.
Kwa maana hiyo ni kwamba proposal kutoka kwenye bodi ya ligi, yani shirikisho, ilipendekeza kwamba mechi zipigwe kwenye kituo.
Kama ninavyokuambia, ilikuwa ni vikao vilikaa kwa pamoja, nilikuwa na mlalongo wa vikao vingi, lakini kimsingi proposal ilianzia kwenye shirikisho lenyewe. Ndio maana nimesema sasa hivi hapa tunazungumzia sasa michezo mingine yote. Ina maana shirikisho linatakiwa sasa likama pia na program nyingine, lakini kwa sababu program yao mpira wa miguu wanafanana kwa maana ya women football pamoja na hao, wanaweza sasa wakaadapt ile, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kama mnakumbuka, rais wakati anatoa tamko kwa mara ya kwanza alizungumzia ligi moja. Kwa hiyo kwa sasa tunachokisema hapa kina reflect michezo mingine yote. Kwa hiyo ina maana sasa kama labda kwa sababu ya ule ufanano wa mpira wa miguu ni mpira wa miguu, tofauti tu ni kwamba ni wanawake na wanaume, ni kwamba tu labda wataadapt kile ambacho kimeshaandaliwa alafu kitakuwa reflect, lakini mwanzoni ilikuwa bado haija. Lakini michezo kwa sasa ni yote inapewa fursa, cha muhimu waje tuandae program za pamoja za kuona ni jinsi gani tuta move kwa kushirikiana na watu wa Wizara ya Afya ambao ndio wenye dhamana ya kuangalia mambo ya afya.